Karibu sana mtazamaji wa Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii niko na mada ambayo inahusu uchanganuzi wa sentensi au upambanuzi wa sentensi, na leo hii tunaangalia sentensi ambatano. Somo lililopita au kipindi kilichopita tuliangalia njia ya kupambanua au ya kuchambua sentensi sahili, na tuliangalia njia zote nne. Tuliangalia mstari, mshale, mistari, mishale, matawi na vijisanduku au jedwali. Leo hii tunaangalia uchanganuzi wa sentensi ambatano kwa njia ya mstari au mshale, njia ya mistari au mishale, njia ya matawi na pia njia ya vijisanduku au njia ya jedwali. Naomba uambatane nami kutoka mwanzo hadi mwisho, mtazamaji. Karibu. Sentensi ambatano. Sentensi ambatano. Kwa hivyo tunaangalia upambanuzi wa sentensi, na sentensi ambayo tunaangalia kipindi hiki ni sentensi ambatano. Hii ni aina ya pili ya sentensi. Kumbuka mtazamaji, kipindi kilichopita tuliangalia sentensi sahili. Leo tunaangalia sentensi ambatano. Na kwa hivyo tunataka kuchanganua kwa njia zifuatazo. Njia za kuchanganua. Njia za kuchanganua, kwanza tuchanganue kwa mstari au mshale. Pili, tuchanganue kwa mistari au mishale. Tatu, tuchanganue kwa njia ya matawi. Mwisho, tuchanganue kwa njia ya jedwali. Njia ya jedwali. Kwa hiyo bila shaka tuanze na njia ya mstari, njia ya mstari, mstari au mshale. Tuanze na njia ya mstari au mshale. Mfano wa sentensi ambatano, naweza sema kwa kawaida kaka analisha mifugo wake ilhali dada anasonga sima. Kaka analisha mifugo wake ilhali dada anasonga sima. Hii sentensi ni ambatano kwa sababu ni sentensi mbili zimeunganishwa na kiunganishi ilhali. Kwa hivyo jambo la kwanza mtazamaji, unaangalia ama unaainisha aina za maneno, unaainisha aina za maneno. Kaka ni nomino, analisha ni kitenzi, mifugo ni nomino, wake ni kivumishi kimilikishi, kisha kuna kiunganishi hapo ilhali. Hapa kuna nomino, anasonga ni kitenzi, sima ni nomino, sima ni nomino. Kwa hivyo ukishamaliza hivyo, unaanza na sentensi ya kwanza, kuonyesha kundi nomino na kundi tenzi, kuonyesha kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hivyo penye kitenzi kinaanzia hadi mwisho, hii ni kundi tenzi, kurudi nyuma ni kundi nomino. Akisha kwa sentensi ya pili, dada ni kundi nomino, anasonga sima ni kundi tenzi, kundi tenzi. Kwa hivyo ukishaainisha aina za maneno kisha uonyeshe kundi nomino na kundi tenzi, kuchanganua kwa njia ya mstari au mshale inakuwa rahisi. Kwa hivyo mtazamaji, naanza kuchanganua hii sentensi kwa njia ya mstari. Hii ni sentensi mstari.
Sentensi iko na kundi nomino. Kundi nomino yetu imeundwa na nomino, tunafunga. Kisha kundi tenzi. Kundi tenzi iko na kitenzi na nomino na kivumishi. Kisha kuna kundi nomino, kuna kiunganishi. Kisha kuna kundi nomino tena, sentensi ya pili sasa. Kundi nomino imeundwa na nomino, kundi tenzi imeundwa na kitenzi na nomino. Naam. Kufanya hivyo, mtazamaji, utakuwa umechanganua hii sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Sentensi ambatano kwa sababu iko na kiunganishi hapo u. Na ikiwa ni kuchanganua kwa njia ya mshale, mtazamaji, itakuwa hivi. Njia ya mshale, unatia tu mshale hapo, mshale mmoja, njia ya mshale au mstari. Kama ni mstari ni hivyo, kama ni njia ya mshale ni hivyo. Mtazamaji, natumai umeweza kuelewa vyema. Pili, mfano wa pili naweza sema mimi nasoma kitabu, mimi nasoma kitabu, lakini yeye anacheza darasani. Mimi nasoma kitabu ili hali ama lakini yeye anacheza darasani. Hii sentensi ni ambatano, iko na kiunganishi hapo. Kisha kwa kawaida tunaainisha aina za maneno. Mimi ni kiwakilishi, nasoma ni kitenzi, kitabu ni nomino, lakini kiunganishi yeye kiwakilishi, anacheza kitenzi, darasani ni kielezi cha mahali. Anacheza darasani ni kielezi cha mahali. Kwa hivyo ukishafanya hivyo, hizi sentensi ni mbili. Penye kitenzi kinaanzia ni kundi tenzi, kurudi nyuma ni kundi nomino. Pia huku penye kitenzi kinaanzia kundi tenzi, kisha kurudi nyuma ni kundi nomino. Kwa hivyo tukichanganua kwa njia ya mstari itakuwa hivi: sentensi imeundwa kwa kundi nomino, kundi nomino yetu ni kiwakilishi, kisha kundi tenzi. Mtazamaji, kumbuka hapa kuna sentensi mbili zimeundwa kwa zimeunganishwa na kiunganishi. Kwa hivyo hiki ni kiunganishi, hii ni sentensi ya kwanza, hii ni sentensi ya pili. Kwa hivyo kundi tenzi yetu imeundwa kwa kitenzi na nomino, kitenzi na nomino. Hii ni sentensi ya kwanza, mimi nasoma kitabu. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Tukishachanganua sentensi ya kwanza, tunaweka kiunganishi. Tukishaweka kiunganishi, tunakuja sentensi ya pili imeundwa kwa kundi nomino. Kundi nomino yetu ni kiwakilishi, kiwakilishi. Kisha ikaundwa pia na kundi tenzi. Kundi tenzi yetu ni kitenzi kikiwa na kielezi, kundi tenzi ikiwa na kielezi. Mtazamaji, kuchanganua sentensi ambatano kwa njia ya mstari au mshale ni rahisi namna unavyoona, ni rahisi namna unavyoona. Atuendelee mtazamaji, tusonge kwa hatua ya pili ya kuchanganua. Tuangalie mistari au mishale, mistari au mishale. Hii ilikuwa njia ya mstari, mshale. Sasa tunasonga kwa mistari au mishale, mistari au mishale, mistari au mishale, mistari au mishale, mistari au mishale. Tukiangalia mistari au mishale, mistari au mishale, tupate sentensi moja, tupate sentensi moja ambatano. Kwa mfano, sentensi ya kwanza, Baba anatazama runinga. Baba anatazama runinga. Baba anatazama runinga kwa nyumba na mama anapika chakula jikoni. Baba anatazama runinga kwa nyumba na mama anapika chakula jikoni. Kwa hivyo hizi ni sentensi mbili zimeunganishwa na kiunganishi, kiunganishi na. Kwa hivyo hiki ni kiunganishi. Baba anatazama runinga kwa nyumba, hiyo ni sentensi moja mtazamaji. Kwa hivyo tunaanza na kuainisha aina za maneno. Baba ni nomino, anatazama ni kitenzi, runinga ni nomino, kwa ni kihusishi, nyumba ni nomino. Tumeainisha aina za maneno kwa sentensi ya kwanza, kisha hapa kuna kiunganishi. Tunakuja sentensi ya pili, mama ni nomino, anapika ni kitenzi, chakula ni nomino, jikoni ni kielezi cha mahali, kielezi cha mahali. Kwa hivyo tukishaainisha aina za maneno hivyo, mtazamaji, tunaonyesha kundi nomino na kundi tenzi, na bila shaka kundi tenzi inaanzia mahali kitenzi kinaanzia hadi mwisho, kisha kurudi nyuma ni kundi nomino. Kisha sentensi ya pili vile vile penye kitenzi kinaanzia hadi mwisho ni kundi tenzi, kisha kurudi nyuma ni kundi nomino. Kwa hivyo tukichanganua kwa njia ya mistari au mishale, acha tuanze na mistari, itakuwa hivi. Hii ni sentensi. Sentensi lazima iko na kundi nomino. Bila shaka hapa mtazamaji, tutaonyesha kama ni sentensi ya kwanza ama ya pili. Kwa hivyo hapa kuna sentensi ya kwanza, kiunganishi kiko hapa katikati. Hii ni sentensi ya kwanza, hii ni sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza, sentensi ya pili. Kwa hivyo tutasema sentensi imeundwa na sentensi ya kwanza, kiunganishi, sentensi ya pili. Kisha tunaanza sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza imeundwa na kundi nomino na kundi tenzi. Kisha kundi nomino imeundwa na nomino pekee. Hiyo nomino ni baba. Hiyo nomino ni baba. Tukishamaliza kundi nomino tunakuja kundi tenzi. Kundi tenzi. Kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi, nomino, kihusishi na nomino. Kundi tenzi yetu imeundwa kwa kitenzi, nomino, kihusishi, nomino. Kundi tenzi yetu inaanzia hapa. Kitenzi, nomino, kihusishi, nomino. Kwa hivyo kitenzi chetu ni anatazama. Anatazama. Kisha nomino ni runinga. Kihusishi ni kwa, kihusishi ni kwa, nomino, nomino ni nyumba. Nomino ni nyumba. Mtazamaji, tushachanganua au tushapambanua sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza tushapambanua. Pili, tunakuja kwa sentensi ya pili. Sentensi ya pili. Kabla tukuje kwa sentensi ya pili, kuna kiunganishi katikati ya hizo sentensi mbili. Kwa hivyo kiunganishi ni na. Kisha tunakuja sentensi ya pili. Sentensi ya pili, mtazamaji, ni vile vile imeundwa na kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hivyo kundi nomino yetu imeundwa na nomino. Hiyo nomino ni na. Hiyo nomino ni mama. Hiyo nomino ni mama, kumradhi. Hiyo nomino ni mama. Kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi, nomino na kielezi. Kwa hivyo kitenzi chetu ni anapika, nomino Ni chakula, kielezi ni jikoni. Kielezi ni jikoni. Kielezi ni jikoni. Mtazamaji, ni rahisi hivyo namna unavyoona, ni rahisi hivyo namna unavyoona. Tuangalie njia ingine ambayo ni njia ya matawi. Njia ya matawi. Kwa hivyo mtazamaji, ukitaka kuangalia kuainisha kwa njia ya mishale, utabadilisha hii mistari iwe mishale, utabadilisha hii mistari iwe mishale, kisha utakuwa umechanganua kwa njia ya mishale. Utakuwa umechanganua kwa njia ya mishale. Tuendelee mtazamaji, tuangalie uchanganuzi kwa njia ya matawi, uchanganuzi wa sentensi ambatano kwa njia ya matawi. Tupate mfano. Mfano tunaweza sema, acha nitoe mfano wa swali hapa katika hiki kitabu. Niko na swali hapa. Kuna swali linasema huyu ananuna, huyu ananuna, huyu ananuna, huyu ananuna, naye yule anatabasamu, naye yule anatabasamu. Huyu ananuna, naye yule anatabasamu. Kwa hivyo mtazamaji, mfano ndio huu swali la kuchanganua kwa njia ya matawi. Huyu ananuna, naye yule anatabasamu. Kwa hivyo tutaanza na kuainisha aina za maneno. Huyu ni kiwakilishi, ananuna ni kitenzi, naye ni kiunganishi, yule kiwakilishi, anatabasamu ni kitenzi. Kwa hivyo tukionyesha kundi nomino na kundi tenzi au kiima na kiarifu, kundi nomino ni hapo kuanzia kwa kitenzi kwenda mwisho ni kundi tenzi, kisha kiunganishi tunaachana nacho, kisha kundi tenzi yetu ni hapa, kisha kundi nomino imeundwa kwa kiwakilishi yule. Kwa hivyo hizi ni sentensi mbili, huyu ananuna, yule anatabasamu, kiunganishi chake ni naye. Kwa hivyo ukipambanua hii sentensi ama ukichanganua kwa njia ya matawi, utaanza hivi. Kuna sentensi ya kwanza, kuna kiunganishi, kuna sentensi ya pili. Hii sentensi ya kwanza mtazamaji, imeundwa kwa kundi nomino. Hii ya pili imeundwa kwa kundi tenzi. Kisha hii sentensi ya pili pia imeundwa kwa kundi nomino. Hii ya pili pia imeundwa kwa kundi tenzi. Hivyo kwa hivyo kundi nomino yetu kwa sentensi ya kwanza imeundwa kwa kiwakilishi, kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi pekee. Kisha kuna kiunganishi hapa katikati, mtarefusha hivi kiunganishi kikuje hapa. Kundi nomino imeundwa kwa kiwakilishi kwa sentensi ya pili, kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi. Ni hivyo mtazamaji, ni rahisi hivyo. Kisha unaleta hayo maneno, kiwakilishi ni huyu, kiwakilishi ni huyu, ananuna kitenzi, alafu kiunganishi ni naye, kisha kiwakilishi ni yule, kitenzi ni anatabasamu, anatabasamu. Naam, huyu ananuna naye yule anatabasamu. Kwa hivyo mtazamaji, kuchanganua kwa njia ya matawi ni rahisi namna hivi, ni rahisi namna hivi. Tupate mfano mwingine tuchanganue kwa njia ya matawi. Tupate mfano mwingine tuchanganue kwa njia ya matawi.
Mfano mwingine wa kuchanganua kwa njia ya matawi, wazee wanazungumza, wazee wanazungumza, wazee wanazungumza, wazee wanazungumza, nao vijana wanacheza kandanda. Nao vijana wanacheza kandanda. Wazee wanazungumza, nao vijana wanacheza kandanda. Wazee wanazungumza, nao vijana wanacheza kandanda. Kwa hivyo hii sentensi ni ambatano kwa sababu kiunganishi kiko hapa, nao. Kisha tunaainisha aina za maneno. Wazee ni nomino, wanazungumza ni kitenzi. Hiyo ni sentensi ya kwanza imekamilika, mtazamaji. Hiki ni kiunganishi. Hii ni sentensi ya kwanza. Kisha sentensi ya pili, vijana ni nomino, wanacheza ni kitenzi, kandanda ni nomino, kandanda ni nomino. Kwa hivyo hii ni sentensi ya pili, hii ni sentensi ya pili. Kisha tunaonyesha kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino yetu iko hapa kwa sentensi ya kwanza, kundi tenzi ndio hii. Kwa sentensi ya pili, kundi nomino yetu iko hapa, kisha wanacheza kandanda ni kundi tenzi. Kumbuka mtazamaji, nilisema kundi tenzi inaanzia penye kitenzi kinaanzia hadi mwisho, kisha maneno ambayo yanakuja kabla ya kitenzi ni kundi nomino. Kwa hivyo tukichanganua kwa njia ya matawi itakuwa hivi. Hii ni sentensi. Kuna sentensi ya kwanza, kisha kuna sentensi ya pili. Hapa kuna kiunganishi. Hii sentensi ya kwanza imeundwa na kundi nomino, kisha kundi tenzi. Kundi nomino na kundi tenzi. Pia sentensi ya pili lazima iundwe na kundi nomino na kundi tenzi. Hivyo mtazamaji, sentensi ya kwanza kundi nomino imeundwa kwa nomino, kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi pekee. Kisha kuna kiunganishi hapa katikati, tunateremsha hivi kiunganishi. Alafu sentensi ya pili imeundwa kundi nomino imeundwa kwa nomino, kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi na nomino. Naam, kufikia hapo mtazamaji, sentensi ni kama inakamilika, uchanganuzi wetu unakamilika. Kwa hivyo nomino ni wazee, kitenzi ni wanazungumza, kiunganishi ni nao, kiunganishi ni nao, wazee wanazungumza nao, vijana nao, vijana wanacheza kandanda, wanacheza kisha kandanda, wanacheza kandanda. Wazee wanazungumza nao, vijana wanacheza kandanda. Mtazamaji, hakikisha kuwa maneno yako yamelainika ili kutengeneza sentensi namna ilivyo huku juu. Kwa hivyo kuchanganua kwa njia ya matawi ni rahisi namna hivi. Mtazamaji, tuangalie njia ya mwisho ya uchanganuzi ambayo ni njia ya jedwali. Kuchanganua sentensi ambatano kwa njia ya jedwali au vijisanduku kipenda, kwa njia ya jedwali au vijisanduku. Kwa hivyo njia ya nne ni ya jedwali au kipenda visanduku. Visanduku. Kwa hivyo njia ya jedwali au visanduku, tupate mfano mwingine.
Tuchanganue kwa njia ya jedwali au visanduku. Mfano wa kwanza, Kigondu anaandika. Kigondu anaandika. Kigondu anaandika ilhali Ngugi anacheza. Ilhali Ngugi anacheza. Kigondu anaandika ilhali Ngugi anacheza. Kwa hivyo hii sentensi ambatano inafaa tuichanganue kwa njia ya jedwali au visanduku. Kama ni ambatano, kwa hivyo ilhali ni kiunganishi, alafu hizi ni sentensi mbili, Kigondu anaandika kisha Ngugi anacheza. Tunaainisha aina za maneno. Kigondu ni nomino, anaandika ni kitenzi. Hiyo ni sentensi ya kwanza imekamilika, mtazamaji. Sentensi ya pili ni kiunganishi. Sentensi ya pili, Ngugi ni nomino, anacheza ni kitenzi, anacheza ni kitenzi. Kisha tunaanza kuchanganua kwa njia ya jedwali. Tunachora mstari wetu, kisha tunasema hii ni sentensi. Kitaka unaweza sema sentensi ambatano. Kitaka unaweza sema sentensi ambatano, lakini si lazima. Tushajua ni ambatano kwa sababu kuna kiunganishi, lakini unaweza wajibika kwa kuandika neno ambatano pale, si makosa. Kisha sentensi yetu imeundwa, sentensi zetu zimeundwa kwa kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino yetu iko hapo kwa sentensi ya kwanza, kundi tenzi iko hapo. Kundi nomino yetu iko hapa, kundi tenzi iko hapa. Kundi tenzi kwa sababu kundi tenzi inaanzia mahali penye kitenzi kinaanzia hadi mwisho. Kundi nomino kuanzia kwa kitenzi kurudi nyuma. Kisha tunafanya hivi. Kisha tunafanya hivi. Hii ni sentensi ya kwanza, kiunganishi, sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza, kiunganishi, sentensi ya pili. Kisha tunafanya hivi. Sentensi ya kwanza iko na kundi nomino na pia iko na kundi tenzi. Sentensi ya kwanza iko na kundi nomino na pia iko na kundi tenzi. Hivyo tunaweka nafasi ya kiunganishi. Kisha sentensi ya pili hii iko na kundi nomino na kundi tenzi. Iko na kundi nomino na kundi tenzi. Ukishaandika hivyo mtazamaji, unateremsha mistari yako. Teremsha mistari yako. Kisha hatua inayofuata, kundi nomino ya sentensi ya kwanza. Kundi nomino ya sentensi ya kwanza, tunaanza na sentensi ya kwanza, Kigondu anaandika. Imeundwa kundi nomino, imeundwa kwa nomino, kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi. Kisha tunapigia mstari hivyo. Kisha tukikuja kwa sentensi ya pili, kundi nomino imeundwa kwa nomino pekee, kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi pekee. Kisha pia tunapigia mstari hivyo. Natumai unaona mtazamaji namna tunavyoendelea vizuri. Kisha nomino yetu kwa sentensi ya kwanza ni Kigondu. Kigondu. Kisha kitenzi anaandika. Anaandika. Alafu kiunganishi chetu ni ilhali. Ilhali. Kisha nomino yetu kwa sentensi ya pili ni Ngugi. Ngugi. Kisha kitenzi ni anacheza. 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 Kisha unakamilisha kwa kufunga jedwali lako hivi. Unakamilisha kwa kufunga jedwali lako hivyo. Utakuwa umechanganua kwa njia ya jedwali au visanduku. Mtazamaji, angalia uone namna hii kazi ilivyo nadhifu. Ukichanganua sentensi yako ama ukipambanua hivi kwa jedwali kama hili, utaweza kuzoa alama zote. Kwa hivyo lazima uhakikishe kuwa maneno ambayo umeyatunga huku chini yamejitokeza kwa laini moja, ndiposa yafanane na swali ambalo umepewa. Kigondu anaandika ilhali Ngugi anacheza. Kigondu anaandika ilhali Ngugi anacheza. Swadakta. Mfano wa pili, mfano wa pili, mfano wa pili, mfano wa pili. Acha nitoe mfano wa pili hapa mtazamaji. Mfano wa pili, mfano wa pili. Mimi nitafagia halafu nitaenda gulioni. Mimi nitafagia halafu mimi nitafagia halafu nitaenda gulioni. Mimi nitafagia alafu nitaenda gulioni. Kuna alafu hapa ni kiunganishi, nitaenda ni kitenzi, gulioni ni kielezi, mimi ni kiwakilishi, nitafagia ni kitenzi. Kwa hivyo sentensi yetu iko hivyo. Tuonyeshe kundi nomino na kundi tenzi. Kuanzia kwa kitenzi kukuja hivi ni kundi tenzi, kurudi nyuma kundi nomino imeundwa na kiwakilishi kimoja. Hii ni sentensi yetu ya kwanza. Sentensi yetu ya pili haina kundi nomino mtazamaji. Kwa hivyo kuanzia hapa kukuja hivi ni kundi tenzi. Kwa hivyo sentensi ya pili haina kundi nomino. Kuna kitu ambacho tutafanya hapo, tutatumia kapa. Tutatumia kapa. Kwa hivyo sentensi yetu iko hivyo. Ukishafanya hivyo mtazamaji, kuchanganua inakuwa rahisi au kupambanua inakuwa rahisi. Kwa hivyo itakuwa hivi, tuchore kijisanduku. Hii ni sentensi, kitaka uandika ambatano, kitaka uandika ambatano, kisha ikuje hivyo. Ukishasema hiyo ni sentensi, unaongeza sentensi ya kwanza kwa sababu ni ambatano. Sentensi ya kwanza iko na kiunganishi, kisha kuna sentensi ya pili, kisha kuna sentensi ya pili. Ukishaandika hivyo, unaacha nafasi ya kiunganishi, nafasi ya kiunganishi, nafasi ya kiunganishi. Kisha sentensi ya kwanza lazima iko na kundi nomino, lazima iko na kundi nomino na kundi tenzi, kundi nomino na kundi tenzi. Kisha sentensi ya pili pia lazima iko na kundi nomino na kundi tenzi. Sentensi lazima iwe na kundi nomino na kundi tenzi, hata kama hakuna kundi nomino pale lazima iwe. Kwa hivyo tunafanya hivi, tunaacha nafasi ya kiunganishi, tunafanya hivyo, tunafanya hivyo. Kwa kundi nomino tunaleta mstari hivi kutenganisha kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hivyo tunashughulika na sentensi ya kwanza peke yake. Sentensi ya kwanza inaanzia hapa, ndio hii sentensi ya kwanza, mimi nitafagia. Kwa hivyo kundi nomino imeundwa na kiwakilishi, kundi tenzi imeundwa na kitenzi. Kisha sentensi ya pili kundi nomino haipo, kwa hivyo tunaweka kapa. Kisha kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi na kielezi, kitenzi na kielezi hivyo. Kisha tunafunga jedwali letu hivyo, tunafunga jedwali letu hivyo. Tukishafunga hivyo jedwali, mtazamaji, tunaanza kujaza maneno. Mimi, kiwakilishi ni mimi, nitafagia ni kitenzi, nitafagia. Kiunganishi ni alafu, kiunganishi ni alafu. Hatuna kundi nomino, hatuna kitu kwa kundi nomino, kwa hivyo tunaacha hivyo. Kisha kitenzi ni nitaenda, Nitaenda gulioni. Nitaenda gulioni. Kwa hivyo unahakikisha umefunga jedwali lako namna hivyo. Unahakikisha umefunga jedwali lako namna hivyo. Jedwali linafungwa namna hivyo, mtazamaji. Kazi kuntu, mtazamaji, kazi kuntu. Ukichora jedwali lako hivyo ama ukipambanua sentensi yako hivi, utakosa alama yoyote, mtazamaji. Mtazamaji, tumeangalia vipengele vyote vya uchanganuzi wa sentensi ambatano. Na natumai kufikia hapo umeweza kulielewa somo vizuri. Jambo ambalo ningependa kukuambia ni uendelee kutazama video kila wakati ninapoziweka kwenye huu mtandao. Jambo lingine mtazamaji ni uweze kusubscribe, uweze kulike, na pia uweze kuacha ujumbe wako hapo chini. Labda unataka kipindi kingine nishughulikie mada fulani ambayo ungependa nishughulikie, pia unaweza acha ujumbe wako hapo chini hapo kwa njia ya comments. Asante sana mtazamaji kwa kunisikiliza au kwa kunitazama pia, na uwe na wakati mwema.